J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena. Karibu hapa kwenye exclusive interview kutoka rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV, na hapa tuko saluni ya Temeke Sudani Tandika, tukipiga story na wadau wa soka. Huyu anaitwa ALLY Yanga. Huyu bwana ni semaji la Yanga Kubwa, kama unavyoona Yanga Kubwa, brand kubwa hivi sasa, brand mpya town, ni tawi la Young Africans. Atatufahamisha kile ambacho yeye anaweza kutuambia siku ya leo, lakini kikubwa zaidi kuhusu brand yao mpya ya Yanga Kubwa. Mambo vipi?
Fresh.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kinyonge sana, mambo magumu.
Hamna, sio kinyonge. Sio kinyonge, haiwezi kuwa kinyonge na mimi sijawahi kupoa kama unavyonijua. Na kuburuzaga mpaka unasema leo inatosha watu ishie hapa.
Tunaona Yanga Kubwa mmeanza kuwa tunaona katika mitandao ya kijamii vibe ambalo mnalipeleka katika viwanja kwenye mechi mbalimbali za Young Africans. Mtu asiyefahamu Yanga Kubwa, Yanga Kubwa ni nini? Kikundi, ni tawi au ni nini? Maana wewe ndo msemaji, una haki ya kuongea, lakini pia wewe ndo ambaye unabidi utoe taarifa.
Yanga Kubwa kwa sasa ni bado ni grupu la WhatsApp, lakini tupo kwenye mpango wa kulibadilisha kuwa tawi kwa sababu kama inavyoeleza katiba yetu ya Yanga lazima tufikie watu 100 ili kuweza kukamilisha mfumo wa tawi. Kwa hiyo tupo huko tunapambania, na mimi kama msemaji wao bado tunapambana kuhamasisha watu waje kujoin na sisi kwenye grupu letu la Yanga Kubwa. Mungu mwema, mpaka sasa hivi tunakaribia kwenye 40 ambao tayari tuna kadi zetu.
Na watu mnakuwa wa sehemu moja au mtu akitaka kujiunga utaratibu uko vipi?
Watu sio sehemu moja. Sisi sasa hivi tuna watu, kuna watu wako Dodoma, kuna watu wako Mwanza kina Baba GJ, umeona, kuna watu wengine yani wako tofauti tofauti. Tuna mkuu wetu Bwana Maji, yeye yuko Pemba, ushaelewa. Kwa hiyo tuna watu wengi sana tofauti tofauti, na tayari sasa hivi kuna watu wengine wako nje ya nchi. Yeah.
Yanga Kubwa ni familia kubwa kama anavyosema Yanga Kubwa.
Ya hii baba, hii familia kubwa kama jina lenyewe, yani familia kubwa, na tuko wengi na tuko wakubwa. Slogan yetu ile ile, wewe uogopi.
Bwana, naona vibe mpya ALLY Yanga kwenye mechi mbalimbali sasa hivi umekuwa ukizurura na spika yako kama mara ya mwisho tulipofanya interview. Mapokezi yamekuwa vipi na yako ushabiki? Sidhani kama kuna mtu mwingine alishawahi kufanya vile before.
Tunajaribu kufanya kitu ambacho tofauti tofauti, yani lengo kwamba tusifanane labda na magrupu mengine, japo kwamba wote lengo letu kusupport timu, lakini lazima utumie kujiongeze namna ya kuhamasisha watu waje kwenye grupu lako. Sisi tumeandaa mfumo wa speaker, ni sisi kila tunapoenda uwanjani tunakuwa na vibe letu la speaker, tunagonga ngoma zetu za Yanga, tuna mic yetu, tunaimba. Hii yote kwa sababu watu wanapenda vibe uwanjani, unaelewa? Kwa hiyo tumeandaa hii speaker kwa sababu ya vibe, na kweli kila mechi, kwa mechi mpaka sasa mechi 3 2 tu tumeenda na speaker tayari tushaongeza watu wengi sana kwenye group letu. Yaani mtu akiona tu bwana, wale ambao wanatembea na speaker nani Yanga Kubwa. Kwa hiyo unaona DM zipo kibao, na mimi ndo naendesha hiyo account. Kwa hiyo unakutana na message kama hizo, bwana niunge kadi shingapi sijui nini. Kwa hiyo tunapambana kuipambania klabu yetu, kufocus watu wajisajili, waendelee kuwa wanachama, wawe hai na klabu yao. Na pia sisi tunapambana kama brand yetu ya Yanga Kubwa kuleta watu tuwe na umoja, na lengo ni kusupport Yanga tu. Kwa hiyo sisi kila mechi utakayoiona naona kabisa speaker inaenda kupanda nani boti. Jambo sasa tuna jambo dogo.
Kwenda Zanzibar kwenye mchezo wa Singida Black Stars.
Ya speaker inaenda kupanda boti kwa mara ya kwanza.
Sasa hivi Arusha mlienda?
Arusha walienda wawakilishi wetu. Walienda na bango hivyo, watu wameliona kule bango limepepea hivyo.
Sasa turudi uwanjani. Vipi performance ya Young Africans? Unaionaje ALLY Yanga? Tumeona katika mitandao ya kijamii mkiwa mnaambiwa mnachechemea hivi sasa goli moja moja, ushindi wa mashaka mashaka, magoli ya offside, vitu kama hivyo. Wewe performance unaionaje Young Africans?
Mimi performance yangu kwa upande wangu ni mzuri kwa sababu ligi ni ngumu, kila timu inahitaji kupata pointi, ipate hata sare, ipate pointi moja au ikufunge ichukue pointi tatu. Kufungwa na kwa muda mwingine ndio hivyo tu, ikitokea inatokea, kwa sababu ukishakutana na Yanga yani wewe huwezi kuchukua vyote, yani wewe, yani uwe timu mwenyeji wewe uchukue hela alafu tena point uchukue wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tunabeba vyote, tunaweza kubeba mafao, tunabeba pia na pointi tatu. Kwa hiyo ligi ngumu, kila timu imejiandaa kuhakikisha kwamba inapata pointi au inakuja kupunguza magoli kwa Yanga. Na kweli issue ya unazungumzia ya sijui magoli offside, unajua msimu wakati unaenda kuanza tulitangaziwa kwamba kuna nini VAR itakuwepo, si ndio? VAR. Lakini kumbe VAR, kumbe mashabiki wa Simba bwana, sio ile kama ya Ulaya. Yaani sasa hivi VAR, yani ni mashabiki wa Simba tu. Ukishakaa wao ndio wanasema ile offside au sio offside. Kwa hiyo haina haja tena kuletewa ile ya kamera sijui ya video kuja kwenda kuchungulia. Ile sasa hivi haina haja. Akicheza Yanga tu VAR ipo. Mashabiki wa Simba ndio wanatumika.
Inaonekana Young Africans hamna jipya. Sasa hivi wapinzani wameanza kuwajua mnachezaji, na maana wamepata goli moja moja. Mmemisi sana ushindi wa 5G.
Goli moja lenyewe kwanza nafikia kipindi kwanza kama timu yako ikiwa ungaunga mwana lazima ulitafute kwa tochi. Yaani lazima ulitafute kwa tochi, na ukiangalia sisi tunaingia kwenye dakika 90 kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3. Haijalishi tutashinda goli ngapi, umeona? Hayo mengine yanatokea tu extra. Kushinda goli 10 kwa sababu sisi mashabiki hatujawahi kuridhika kwenye ushindi. Sisi hata ushinde goli 10 10 kila mechi, tutakwambia mechi ni mbona hii mechi ilikuwa kushinda goli 15. Kwa hiyo hakuna shabiki ambaye anaweza kutosheka kwamba leo tumeshinda goli nyingi basi inatosha. Na sio shabiki tu, hata kocha pia hawezi kuambia bwana mimi hii mechi nilikuwa nimeshinda goli 3 ndogo, nilikuwa nataka 10. Hakuna kitu kama hicho. Focus ya kwanza lazima upate pointi 3, au mengine yanakuja tu. Ushanielewa? Kwa hiyo timu inapambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3, ndio jambo la kumshukuru Mungu, na kesho tunarudi kileleni rasmi. Ushanielewa? Yaani kesho kama ulikuwa umeongozaga ligi huja screenshot msimamo, imekula kwako. Wenye ligi yao wanakwenda kukaa kileleni kesho. Na unajua bara lenyewe kama kuna watu walikuwa wameongoza, walikuwa wanaongoza kwa michezo, sio pointi.
Lakini unafahamu kwamba mchezo wa kesho ndo unaamua hatma kama Young Africans anakaa wa kwanza au atabaki nafasi ya pili. Maana tukiangalia ambaye yuko nafasi ya kwanza yeye ana alama 22, Young Africans ana alama 21. Lakini anaifuata Simba Sports Club akiwa ana alama 19 kasikosee.
Wewe mtu amecheza michezo milioni anapata pointi 19, nafasi ile ile kama baskeli ya kunolea visu. Makelele kasimama pale pale na amenizidi michezo kibao. Umeona? Kwa hiyo hata anayeongoza ligi pia amenizidi michezo mingi sana. Yaani hii ni tafsiri kwamba mpaka sasa hivi Young Africans ndo hatujaruhusu goli. Hii lazima tuiweke sawa sawa. Tumecheza michezo 6, ushanielewa? Kuna watu wamecheza michezo sijui 10, 15, sijui 20, watajua wao wenyewe. Timu ambayo haijaruhusu goli mpaka sasa hivi ni Yanga. Hii ikae, usio kwamba anaongea tu kwamba Yanga anashinda ushindi mwembamba, sijui anashinda sijui kagoli kamoja kamoja. Waiweke kichwani na hii. Kwenye timu zile 16, 15 zote zimeruhusu magoli. Timu ambayo haijaruhusu goli duniani kote mpaka sasa hivi ni Yanga peke yake.
Yanga hiyo rekodi mnaitoa wapi duniani kote? Mmefuatilia ligi zote na michezo yote?
Tumefuatilia, ujue sasa hivi dunia ipo kiganjani ndugu yangu. Dunia ipo kiganjani. Ushanielewa? Dunia ipo kiganjani. Ukigugo tu kwanza msimamo, tukishaweka msimamo tu wa ligi yoyote, unakuonyesha kwamba huyu ameruhusu magoli kadhaa, huyu.
Kuna ligi hali ziko India huko mnafuatilia?
Ndio sisi hizo nafuatilia. Unajua unapotoa rekodi lazima sisi tujue vichwa vyenyewe sasa hivi sisi Google. Ushanielewa? Kwa hiyo duniani kote timu ambayo haijaruhusu goli ni Yanga. Shika nakupa maneno yangu. Ushanielewa? Kwa hiyo wanavyosema kwamba Yanga anashinda sijui magoli ya papatu papatu, sijui magoli sijui ya sijui nini, wakae wakumbuke mpaka sasa hivi Yanga peke yake ndo hajaruhusu goli. Na nakuhakikishia raundi ya kwanza inaisha hii, Yanga hataruhusu goli. Nakupa hiyo.
Kesho mna mchezo, kumbuka.
Achana na kesho, nitajie timu tatu ambazo mimi zinani challenge kwenye ligi kuu.
Simba Sports, Azam FC, Singida Black Stars.
Twende kwanza, ukishasema kama Kolo na mimi nakuja tena. Yaani wewe sema tu kwamba Kolo taja moja moja, taja moja moja.
Kwa mimi ninavyoziona Simba Sports Club
Tumecheza naye amepata goli. Yeye mwenyewe sina ameingiza kichwa kwenye tairi. Yanga tunaingia kwenda kutafuta pointi 3. Tusipokufunga sisi utajifunga mwenyewe. Msimu uliopita walikuwa wanacheka Azam wamejifunga. Unakumbuka eh? Waliwacheka Azam wamejifunga. Mwisho wa siku
ilikuwa ni ngao ya jamii.
ilikuwa na ngao ile. Boka aliasha turbo yake hapa na Mbagala. Alipitiliza mpaka uwanja akaenda kutokea Chamazi. Ikamkuta beki wao yule pale akaingia kambani mwenyewe. Ushanielewa? Wakacheka wakasema bwana oh sijui nini wale bwana wamebebwa mara hivi na hivi. Unajua hizi kauli za kubebwa kutokana na timu zao mbovu. Ushanielewa? Yaani wanalalamika sijui kwamba anabebwa sijui timu zao mbovu. Wale makolo madunduko wamekuwa kama Maniu.
Wanakuja tu watu wanachukuana, wanakuja wanapiga hela wanaondoka. Wajenge timu wakae, wazime ngoma, wasikilizie midundo, wajenge timu. Shalewa, sisi tumejenga timu zaidi ya misimu minne. Wao juzi tu hapo wamewasajili wale wazee kina Mukwala, wanataka kuja kushindana na Yanga. Which is which? Kwa nini iwe hivyo? Ushanielewa? Hii jeuri, wewe una mtu kama Pacome, unataka kwenda kumshindanisha na yule mzee na miaka 38, alafu anakuja kwa anasema 22. Kweli? Kuna muda mwingine tufananishe vitu kwa namba, sio tunaongea tu limradi. Yanga inakupress muda wote, tunakushambulia. Wewe ukiachana lile la shambulizi lile la offside la Ateba, kuna shambulizi gani Simba lilifanya la hatari la kusema kwamba mimi nikaanza kushika kichwa? Hakuna. Yanga inakupress, dakika zinavyozidi kwenda wachezaji wa Yanga wanakuwa kama na mapafu ya mbwa.
Watani zenu sasa hivi wameanza kusema kwamba Stephane Aziz Ki ubora wake umeshuka msimu huu, mpaka sasa hamna maajabu ambayo fanya.
Ndio dalili za kushindwa hizo. Yaani ukiona anaanza kuchambua mchezaji mmoja mmoja, ndio dalili za kushindwa. Ushanielewa? Huyo Azizi msimu uliopita hapo alikuwa anaanza kufananisha na kina nani sijui wachezaji wao wale, mpaka kaja wakapaka bleach, wakajua ukipaka bleach ndio unajua kucheza mpira kama Pacome. Vile vitu ni kipaji, talent ya kuzaliwa. So umekuja tu umetoka Mbwini unapaka bleach na unataka kujifananisha na Pacome. Kwani si ndio alikuwa anafananisha na akina nani, akina Ngoma? Sijui Azizi una mara mfananisha na nani? Juzi kazuka mijadala anakuja kumfananisha Diarra na yule Popcorn. Vitu tofauti. Diarra ameingia kwenye kinyang'anyiro Afrika. Golikipa ameingia Afrika anagombania tuzo. Unakuja kumfananisha na Bisi yule Popcorn. Watu wanapiga hapa na Chamazi kamba. Unaelewa? Kwa hiyo ukiona anaanza kufananisha mchezaji fulani sijui hajafanya nini, hajafanya nini. Unaelewa? Dalili za kushindwa hizo. Face ndo ameanza kufunga juzi hapa. Msimu uliopita alikuwa anamshindanisha Azizi na nani? Na Fei. Sasa mimi nakuhakikishia Stephane Aziz Ki anaanza kufungua kesho akaunti ya magoli pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Tuko hapa, save maneno yangu.
Singida Black Stars watafungwa moja ya magoli ambao watafungwa na Aziz pamoja na Dube.
Pamoja na Dube. Unajua sisi msimu toka unaanza tuliamuaga kushinda kigoli kimoja kimoja. Kwa sababu tukishindaga goli nyingi sisi wanasema tunanunua, sijui ile timu inadhaminiwa na GSM. Tulijiamulia msimu huu tushinde goli moja moja. Wakaanza kusema timu imeshuka. Oh, timu wachezaji sijui nini. Oh, timu mbovu sijui nini. Maneno akawa yako mengi. Tumekuja kushinda goli 4 na wale Pamba wakasema hiyo sinadhaminiwa na GSM. Kwa hiyo maneno haya yapo kwenye maisha, maneno ya lazima huwezi kuyakwepa hata ufanye nini. Yaani hata hapo ulipo hapo sasa hivi watu wanakusema bwana yule kazi yake sijui nini. Hata useme kwamba wewe uanze sasa hivi swala 5, watu wataanza kusema yule naye nini bwana yule. Si unaona sasa hivi anajifanya anashinda msikitini. Maneno yapo tu. Yapo. Sasa mimi nakuhakikishia kesho Azizi anaanza kufungua akaunti ya magoli pamoja na Dube. Waliowafanya yote kwa kina Dube pamoja na Azizi sisi tushajua na tushachukua hapo mkononi. Kesho rasmi kazi inaanza.
Semaji lenu Ally Kamwe alishai kusema kwamba kwa anavyoiona Yanga hii msimu huu mtamaliza mkiwa na goli 300 plus. Kwa unavyoona mwenendo wa Yanga mnaweza kufikisha goli hizo 300.
Inawezekana kwa sababu mashindano bado yako mengi. Kuna mashindano ya klabu bingwa, kuna mashindano ya Azam Federation yale pale, kuna ligi kuu, ligi kuu kuna zaidi ya michezo 30 na kitu. Unaelewa? Na mpaka sasa hivi tuna magoli yasiyopungua 10 sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo magoli 300 kawaida tu ukiwa na safu ya ushambuliaji ile mzuri kina Dube tunaona kabisa. Kwa hiyo magoli 300 kama tutofika tutakaribia hata huko kwenye 300 200 na inawezekana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex.
Karibu upendeze.